Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hizi ni video za mwanadada Hamisa Mobetto, mwonekano wake ambavyo alikuwa amependeza kwelikweli Dodoma. Niweza kukuletea picha lakini hizi ni videos. Hamisa bwana aliwaka bwana, pendeza sana. Moja kati ya wanawake ambao wanasifiwa kwamba aliendana na tukio. Kwamba watu wanasema Zuchu alipendeza lakini hakuvaa kama anaenda kwenye mkutano, alivaa kama anaenda harusini. Lakini Hamisa alivaa kama anaenda kwenye mkutano kweli, aliendana na tukio, watu wanasema hivyo. Kwa mujibu wa watu jamani, sio mimi. Kwa hivyo alipendeza sana Hamisa Mobetto, kama ambavyo pia unamuona kwenye video hizi mbalimbali. Hamisa bwana alipendeza, aliwaka, alivutia, kila kitu kilikaa mahala pake, kishepu fulani hivi natural, sio cha Uturuki. Kwa sababu Hamisa mwenyewe sana anasemaga hivyo jamani, shepu natural sio la Uturuki. Makeup fulani hivi simple imekaa mahala pake. Kimtandio fulani hivi kimekaa mahala pake. Kiremba fulani kimekaa mahala pake pia, kila kitu kiko mahala pake. Mtoto ametulia kweli kweli, au sio? Sasa hapa comment za watu ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema pendeza sana katoto kangu. Mama Mobetto akaja akasema dadangu kipenzi na kupenda. Na huyu akasema pia kwamba mimi nakupenda pia sana wewe, kwa sababu kwamba unikumbuke sare ya chama, shati zuri mwanangu. Mama Mobetto akaja akasema dadangu mzuri umepata. Huyu akaja akasema pia kwamba kazi umeiweza haswa. Anasema kwamba umenibaruzia vizuri sana. Umeniwekea sawa wavaa vipemplam. Anasema kiufupi you are so smart my love. So huyu hapa anasema Hamisa akajua kuwanyosha wasanii wenzake, mastaa wenzake waliokuwa kule. Huyu akaja akasema dada. Hamisa akaja akasema mtoto. Huyu akaja akasema kwamba my Hamisa. Hamisa akaja akasema my love. Kwa sababu kwamba absolutely stunning. Hamisa akaja akasema mua. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje elegant, gorgeous. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia my queen. By the way, huyu ni Victoria Mwanziva. Director John akaja akaweka emoji za love. Hamisa akamwekea emoji za love pia. Delonyi akaja akaweka akasema my beautiful, akaweka emoji za love. Na Hamisa akaja akasema my lady. Huyu sasa kwamba mdoli. Hamisa akaja akasema baby, kwa sababu kwamba you look so elegant. Hamisa akaja huyu hapa mwingine akaongezea kwamba she is indeed. Kwa sababu kwamba umejua kupendeza Hamisa, kwa sababu kwamba bau umependeza sana, huna mpinzani kwenye kupendeza. Queen of anasema queen of by the haya, kwa sababu mpendeza sana, kwa sababu kwamba wao mrembo mzuri nimekupenda, cuteness of a lord, kwa sababu kwamba pambe sana mwenyewe Hamisa, mashallah, it's giving everything. Anasema it should give tamu, it giving by the huyu ni Enu Olua, Enu Olua yule rafiki yake Priscilla, anasema it's giving everything, it should give tamu. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba any baby, akaweka emoji za love. Yakasema pia kwamba you can say it once again louder. Yakasema pia kwamba kampeni shoot uslay, ufanye extravaganza. Anasema kwamba clean and classic. Hamisa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba pambe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema nyie my baby my role model. Anasema love you so much. Kwa sababu kwamba mashallah umealikwa na ukaalikika. Kwa sababu kwamba Hamisa hatari kweli kweli, ukimwalika basi jipange. Kwa sababu kwamba Hamisa na Ngai umebaluza mama. Kwa sababu kwamba fashion killer absolutely beautiful. Wewe mzuri sana. Kwa sababu kwamba nilikuwa nasubiria hii picha full pretty girl in green.
Huyu akasema pia kwamba awe you look like a dolly. Anasema the green is amazing on you. Yakaja akasema pia kwamba umependeza sana Hamisa, you look so good. Huyu akasema pia kwamba if beauty was a person. Yakasema pia kwamba we naye ni vizuri mno bwana, unanichosha kukuangalia. Yakasema kwamba mashallah Hamisa Mobetto. Akasema kwamba umemkubali mwenyewe. Kwa sababu kwamba mwanamke na ngai, akaweka emoji za moto na kunyosha mikono juu. I love you so much Hamisa Mobetto. Mashallah, mpendeza sana hatari. Kwa sababu kwamba stunning, kaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba bi mzuri wangu katika moja na mbili, akaweka emoji za makopa kama yote. Huyu akaja akasema pia kwamba nasema you are so beautiful. Kwa sababu kwamba utadhani ile midoli inayopachikiwa nguo Kariakoo. Huyu akaja akasema kwamba you look so beautiful Hamisa. Mi anasema kwamba nakupenda sana. Anasemaje? Define calmness. Akaweka hapa Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba mkutano umeingiliwa by Mobetto, kapendeza sana. Huyu akaja akasema mzuri, kwa sababu kwamba Hamisa wangu kucha safi, tunashangilia kwa mafanikio ya maana. Ulikotoka ni ushahidi kuwa subira ndo kila kitu. Tunakupenda sana Hamisa wake, na tuko nyuma yako. Huyu akasema pia kwamba yule kusomwa Hamisa. Huyu akasema pia kwamba beautiful, aisee mtoto ni mzuri, stunning. Huyu akaja akasema kwamba umependeza sana mashallah. Kwa sababu kwamba sema Hamisa bwana unakomesha Bongo Movie aisee. Hivyo najua Hamisa una sifa sana. Yaani wanakuwaza, kwamba wanakuwaza wanasonya. Anasema ila sisi tuko nyuma yako.